Na mtu ukiona anakuuzi sana, dawa huwa ni sadaka. We andaa sadaka, andika jina lako, andika jina lake, weka madhabahuni. Utashangaa furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako inaingia kwenye moyo wako. Unasonga mbele na wala umkumbuki tena, na wala umtaji tena, na wala umwazi tena. Kuna watu shetani amewatengeneza maalum, wapo kwa ajili ya kusonga songa kiroho chako. Wako maalum kwa ajili ya kuleta mateso ili usiende mbele. Nami nakuombea, hata wakikuzibia njia, hata wakikujengea ukuta, usogelee huo ukuta. Ukifika na nguvu ya Bwana, ukuta utabomoka, wewe utaendelea kufanya kazi ya Mungu. Hakuna mwenye mamlaka ya kuzuia kitu Mungu ameweka ndani yetu. Tuwe tu wanyenyekevu. Kuwa Mkristo. Bwana asifiwe. Kuwa Mkristo. Watu wakikuona wewe wasikuone wewe, tumuone Kristo kwanza. Ukipanda basi, konda asione, oh ya lamba kichwa. Konda aone Mkristo, aseme mama karibu upande basi. Upewe lugha tofauti na wanayoambiwa wengine, kwa sababu hujaonekana wewe, ameonekana Kristo. Haleluya, haleluya. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Paulo anashuhudia wazi kwamba hatukutafuta utukufu kwa wanadamu wala kwenu wala kwa wengine, tulipokuwa tukiweza kuwaelemea kama mitume wa Kristo, bali tulikuwa wapole katikati yenu. Halo.